Somwa na mwenyekiti wa CC Sheikh Hassan. Naam. Kipengele cha tatu cha 10 ni mawaidha. Vile vile tunamkaribisha shekhe wetu mgeni kutoka Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, Sheikh Said. Karibu shekhe wangu.
Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa shafi'ana wa qaidana wa imamana wa murshidana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Warham Allahumma mashayikhana wa muallimina wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Ayyuha al-ikhwatu al-a'izza'u, atadruna ma huna wa ma adrakum ma huna? Huna madrasatu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Aljalisu ma'ana fiha yajibu an yuqaddima tahiyatan tayyibatan mubarakatan lilhabibi almustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa tahiyyatuna ilayka ya Rasulallah hiya as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, ya sayyidi ya Rasulallah. As-salatu wassalamu alayka ya man yara man khalfahu kama yara man amamahu. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah ya man kallamatuhu al-ghazala. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah ya man sabbaha fi kaffihi ta'am. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah ya man sabbahat fi kaffihi al-hasa. Sayyidi ya Rasulallah, Sayyidi ya Rasulallah, ismah li an aqula lak inna mathali wa mathalaka Mathalu arabiyu dhalla tariqa fi sahrai fatala alayhi alqamaru fahtada faqala ya ayuha alqamar aaqulu rafaka Allah wa qad rafa'ak ya ayuha alqamar aaqulu nawwaraka Allah wa qad nawwarak ya ayuha alqamar aaqulu jammalaka Allah wa qad jammalak. Ismah li ya Rasul Allah an aqula wa ana aqul ya Rasul Allah ya Abal Qasim aaqulu qad rafaka Allah wa qad rafaka biqawlihi ta'ala wa rafa'na laka dhikrak. Aqulu laka ya Rasul Allah qad nawwaraka Allah, nawwaraka Allah, qad nawwaraka Allah biqawlihi ta'ala qad ja'akum nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Sayyidi ya Rasul Allah, aqulu laka qad jammalaka Allah wa qad jammalak. Idh qala Allah fi al-Quran ya ayyuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahida wa mubashshira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhni wa sirajan munira. Naam, hii ni hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazee wetu katika elimu waliotangulia hapa, Mwenyezi Mungu aendelee kuwanawirisha na ilmu. Wametangulia kusema ya kwamba tujaribu, lianna tajribata tariqatul isaba, tujaribu kumwelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini zote ni kwa baraka za hao wazee wetu. Nimeona wamekaa hapo waliotupa sisi elimu mpaka tukarithi ile laqatat, vitu ndogo ndogo tu katika ilmu kutoka kwao. Lazima tufurahi na hao wazee wetu, maulamai wetu, mafakihi wetu ambao wamekaa hapo, na sisi haya tunayoyatoa ni kutokana na wao, mpaka Kongo, mpaka popote pale Uganda, ni baraka zao, elimu zao, nuru zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahayyaratil albabu fi wasfi maanahu, jina tu lile peke yake wanazuoni wameshindwa kulitafsiri na kulichambua. Kwa hivi hatuwezi kumaliza sifa za Bwana Mtume Muhammadin. Allahumma salli wa sallim alayhi. Pale nyuma tulisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikaa katika hii jalsa inabidi kumtolea tu salamu, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Lililofuatia pale tukasema salamu hizi zimfikie kiongozi huyu wa umma. Alikuwa na sifa anapotembea, wala usimwashirie kidole kwa nyuma, kwa maana alikuwa na sifa akenda mbele huona mbele na nyuma hutizama bila kugeuza kichwa kwa nyuma. Ambaye siku moja walikuwa wanakaa na Saidina Abu Bakar na Saidina Umar na Saidina Uthman.
Akachukua majiwe madogo madogo akayaweka kwenye mkono. Yale majiwe yakasema subhanallah. Akawapa karama masahaba zake, akapitisha kwa Abubakar. Yale yale majiwe yaliotoka kwenye mkono ya Bwana Mtume kumpokeza Saidina Abubakar yakatamuka subhanallah. Yakatoka kwa Saidina Abubakar yakenda mpaka kwa Saidina Umar, majiwe yale yale madogo madogo tu yakasema subhanallah. Yalipofika kwa Saidina Uthman bin Affan yakatamuka subhanallah. Ndio kwa maana tukazungumzia rehma nyingi na amani zimwendee Bwana Mtume ambaye mpaka na vile vijiwe vilitamuka subhanallah kwa kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zikampenda wale kina Abubakari radhiallahu anhu, Umar, Uthman, kwa ajili walimpenda Bwana Mtume. Na sisi tuwe na imani, tukimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wale wenye kumpenda Mtume watatupenda. Sala ala Muhammad. Bwana Mtume, tukitoka hapo tunaelekea siku zile anakwenda al-Isra'u wal Mi'raj. Daraja yake hapo ilikuwa ni hali ya juu. Lamma hadara al-Habibu al-Mustafa inda samai thamina ila sidratil muntaha nada ala Jibril alayhi salam. Hivyo Bwana Mtume amefika mbingu ya 8 kwenye Sidratil Muntaha, anamuita Jibril alayhi salam. Ya Jibrilu, hey Jibril, afi hadha almakani yatruku alkhalilu khalila, mahala kama hapa panatisha, pana uoga, aweza kumuacha mtu rafiki yake kipenzi chake mahala kama hapa penye utisho. Madha qala Jibril alayhi salam, kitu gani alizungumza Jibril kumjibia Bwana Mtume? Madha ajaba Jibril? Faajaba Jibril alayhi salam, ya Muhammad, ya'azzu alayya firaqaka ya Muhammad, naona sana uzito kukuacha mahala kama hapa ya Muhammad, walakin likulli wahidin maqamun ma'lum, kila mtu mmoja mmoja katika sisi ana makamu yake. Likulli wahidin minna maqamun ma'lum, kila mtu ana makamu yake. Wa hadha maqamuka ya Rasulullah. Idha anta taqaddamta ya Rasulullah ikhtaraqta, wa in ana taqaddamtu ihtaraqtu ya Rasulullah. Kama wewe utaendelea safari ya Muhammad, hakuna shida yoyote, utapasua, utaendelea. Lakini mimi Jibril nikiendelea nitamalizika, nitaangamia. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Falamma hadara ila hadrati, falamma wasala ila hadrati ilahiyya. Hivi Bwana Mtume anafika kwenye hadhara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waraa nuran adhima, akaiona nuru. Fakharra sajidan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuiona nuru akapomoka akamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo maneno ambayo umma wote katika walimwengu kwenye atahiyatu wanayotumia. Haya ni maneno ni Bwana Mtume aliyezungumza pale kwenye sijida huko yauma al-Mi'raj.
Akapomoka akasujudu, akasema atahiyatu almubarakatu atayibatu assalawatu lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni maneno, yani kama kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrilu wa huwa yasma wa huwa fi sidratil muntaha, akajibu akasema wassalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Yani na wao wasikose, zote ni karamatan li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema amana rasulu bima unzila ilayhi, mpaka ufike hapa, mpaka usujudu hapa, ameamini Mwenyezi Mungu yote ambayo nilituma ujumbe kwake. Nabii wetu Muhammadi akatuingiza ndani katika baraka hii na hii karama, akasema wal mu'minun, yani sisi umati wake, wal mu'minun. Alayhi salam akasema kullun amanna billah, hata na sisi pia tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni msafara, kila mtu ataka apate hiyo baraka ile ya hiyo safari ya Israi na Miraji. Bwana Mtume amethaminika na Mwenyezi Mungu kwamba ana imani kwa yote ambayo alifanyiwa tanzil, na huku akasema hata wa maswahaba zake, yani sisi wanafunzi zake, waumini wote. Kisha na Jibrili akasema na sisi malaika, kullun amana billahi wa malaikatihi. Mtume anaendelea kujibia, wa kutubihi, mtume anaendelea kujibia, wa rusulihi, na mitume, la nufarriqu baina ahadi min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Alipofika kutuelezea habari tukaamini sote kwa jumla, na tulikubali tokea zile siku ya kwamba hatuwezi kumuasi Mwenyezi Mungu, tunatii yale ambayo aliokuja nayo. Ni maal asafi shadid, sisi leo tunakuwa tunakengeuka yale maneno ambayo tuliyatamuka. Al-akharuna wa hum fi alami al-arwah, wengine waliyatamuka katika alami al-arwah wameyatengua wakishafika katika alami dhuhuri. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sal tu'ta ya Muhammad, sal tu'ta. Sasa hapa omba ulitakalo. Mwenyezi Mungu aliomba ni kutushufaia tu, hakutaka mapesa mafranga ya Burundi wala mafranga ya Kongo wala mashilingi ya Uganda wala ya Kenya wala dolari ya wazungu, hakutaka yale yote. Lakini Mwenyezi Mungu alipomwambia sal tu'ta, omba nikupe ulitakalo, unajua alisema nini? Bwana Mtume alisema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Sal tu'ta ya Muhammad, sal tu'ta ya Muhammad. Akasema rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allahu akbar. Nilifikiria utaomba mashilingi ya Burundi au ya Kongo au madolari au dhahabu na fedha, mambo ya mafalume. Sal tu'ta ya Muhammad, omba nataka nikupatie kitakacho. Bwana Mtume akatushufaia akasema rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia yote aliyoyaomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo twaweza kufanya maovu na tusitiwe alama kama wale waliotangulia. Kaumu waliotangulia walikifanya maovu, na maovu kama yale, ukitoka kwenye yale madhambi unatiwa alama. Ulizini unatiwa alama, ukifanya uwizi unatiwa alama, ukifanya ukorofi wowote unatiwa alama. Lakini kwa sababu ya hii dua alotuombea Mwenyezi Mungu huko, basi tukawa tumenusurika, tunasubiriwa siku ya Kiyama. Alitusitiri Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hivi kufuatana na muda na watu walohudhuria kutoka nchi mbalimbali ni wengi, khairul kalami ma qalla wa dalla, inabidi kuzungumza yale ambayo ni madogo tu kiasi ya watu kufahamu kwamba hapa tumekaa kwa ajili ya kumsifu Nabii Muhammadin na kuonesha daraja zake na kuonesha umuhimu wake na ubora wake, sio kwetu tu. Huyu ni afdalul khalqi ajma'ina jinnan wa insan wa malakan. Afdalul khalqi jinnan wa insan wa malakan, mbora wa ziumbe, binadamu, majini, malaika. Kwa hivi watakuja wazee wangu wenye elimu zaidi, wataendelesha kusherehesha habari kama hizi inshallah. Na sisi kwa elimu ndogo hii ambayo kwamba tumejaliwa na Allah kupitia hao mashehe zetu, twaomba ziada ya Mwenyezi Mungu na umri mzuri wa kufanya matendo mazuri, na kwa baraka ya dua yao tuendeleshe kazi ya Allah na dawa iendelee, huku nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila kucheleza tunawakaribisha vidume wa kutoka Kongo na kaswaida yao. Ghazal Muslim kutoka Baraka. Karibuni. Hawa wametoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini.
Ni yeye Muhammadi, ni yeye Muhammadi, kazaliwa Maka Muhammadi, mji wa baraka Muhammadi, yeye tumwegame. Ni yeye Muhammadi, ni yeye Muhammadi, kazaliwa Maka Muhammadi, mji wa baraka Muhammadi, yeye tumwegame.
Ni yeye Mola Karima, ni yeye Mola Karima, Karima. Tumwegame, tumwegame, ya Rabbana ya Karima.
Ni yeye Muhammadi, ni yeye Muhammadi, kazaliwa Maka Muhammadi, mji wa baraka Muhammadi, yeye tumwegame. Nabii amezaliwa siku hii ya leo, mkombozi wa dunia leo amezaliwa. Nabii amezaliwa siku hii ya leo, mkombozi wa dunia leo amezaliwa. Nabii amezaliwa siku hii ya leo, mkombozi wa dunia leo amezaliwa. Nabii
amezaliwa siku hii ya leo,
mkombozi wa dunia leo amezaliwa. Kazaliwa leo tumwana pia, siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli.
Kazaliwa
leo tumwana pia, Siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli, na yeye si mwingine ni Mtume Muhammadi. Amezaliwa mfungo 6 tarehe 12. Na yeye si mwingine ni Mtume Muhammadi. Amezaliwa mfungo 6 tarehe Na yeye si mwingine ni Mtume Muhammadi.
12.
Amezaliwa mfungo 6 tarehe 12.
Yeye si mwingine
ni Mtume Muhammadi. Amezaliwa mfungo 6 tarehe 10. Ya Allah, kazaliwa leo tu mwana pia, siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli.
Kazaliwa leo tu mwana pia, siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli.
Yala Mtume kazaliwa Maka, kafishwa Madina, kafishwa Madina. Mtume kazaliwa Maka, kafishwa Madina, kafishwa Madina. Yala Mtume kazaliwa Maka, kafishwa Madina, kafishwa Madina. Mtume kazaliwa Maka, kafishwa Madina, kafishwa Madina. Yala kazaliwa leo tu mwana bea, siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli. Kazaliwa leo tu mwana bea, siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli. Yakapanda mbingu saba, kisha karudi, kisha karudi. Panda mbingu saba, kisha karudi, kisha karudi. Yala kapanda mbingu saba, kisha karudi, kisha karudi.
Kapanda
mbingu saba, kisha karudi, kisha karudi. Yala kazaliwa leo tu mwana bia, siku ya Jumatatu kazaliwa Rasuli.
Kazaliwa leo
Jumatatu kazaliwa Rasuli. Ya Mola tusame sisi sote jamii, Allah utubarikie turudi salama majumbani kwetu.
Mola
tusame sisi sote jamii, Allah utubarikie turudi salama majumbani kwetu. Ya Allah Mola tusame sisi sote jamii, Allah utubarikie turudi salama majumbani kwetu.
Mola tusamehe
sisi sote jamii, Allah utubarikie
turudi salama
majumbani kwetu. Yala amezaliwa nabii, amezaliwa, amezaliwa mtetezi wa ulimwengu. Amezaliwa nabii, amezaliwa, amezaliwa nabii, amezaliwa. Yala amezaliwa nabii, amezaliwa, amezaliwa mtetezi wa ulimwengu.
Amezaliwa nabii, amezaliwa nabii, amezaliwa.
Yala amezaliwa nabii, amezaliwa, amezaliwa mtetezi wa ulimwengu.
Amezaliwa nabii, amezaliwa.
Madadi, madadi ya nuru huda, ni madadi ya nuru Raha.
Twaingia raha.
Waislamu twaingia raha. Islamu wa Buyenzi mmekaribisha nyinyi nyote mwatujua na unyonge wala mashaka.
Kuna mchanga mzuri mpaka. Kuna mchanga mzuri
Yala salamu tuwasalimu, azali aenda zake, tutaonana majaliwa. Salamu twawasalimu, azali aenda zake,
tutaonana majaliwa, tutaonana majaliwa,
tutaonana majaliwa, kama Mungu akipenda, tutaonana majaliwa, kama Mungu akipenda, tutaonana majaliwa.
tutaonana majaliwa, tutaonana majaliwa,
Nana kesho lele kesho, kesho kwa Mola kesho, kesho lele kesho, kesho ni vilio kesho, kesho kwa Mola kesho, kesho eo eo ah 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 inayumba yumba ngamia kwenda Madina. Ah, inayumba yumba ngamia kwenda
Madina.
Inayumba yumba ngamia kwenda Madina. Inayumba yumba ngamia Madina, ngamia inayumba yumba Ina ngamia inayumba yumba Ina ngamia inayumba yumba
Kwenda Madina. Ngamia kwenda Madina. Ngamia kwenda Madina. Ngamia kwenda Madina. Shairi yako.
Dokta, tunakukaribisha utupe nasaha. Mashallah.
Salu ala Muhammad. Salu ala Muhammad. Salu ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi, mashehe, walimu mbalimbali, kwa heshima ambazo Allah alieni, waheshimiwa kina baba na wastahiwa kina mama, ni fursa kubwa na nitasema ni heshima nimepewa, japo siko mtu wa kuzungumza katika hadhara kama hizi, na alhamdulillah nimeshtukiza, lakini naelewa kwa nini wanayafanya. Labda wameelewa thamani ya mtu kama mimi kuwepo katika sehemu kama hii. Kwa hiyo nashukuru sana kuweza kunipa nafasi hii kusimama mbele ya wazazi wangu, walezi wa kiimani na hata wazazi, ili kuweza kuyafikisha madogo. Aliponitambulisha ndugu yangu amezungumza kwamba mimi ni daktari wa binadamu, na tunapoadhimisha siku kama hizi, kiukweli kama binadamu tunastahili kuelewa jambo limoja ambalo ni muhimu zaidi. Huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunaadhimisha kuzaliwa kwake wala kuwepo kwake, nilipenda kuikariri mara kwa mara na sintochoka. Ni binadamu aliyoishi na binadamu wenzake. Maisha yake yalikuwa ni mafunzo tangu alipoishi mpaka alipofariki. Mawaidha mashehe watatuzungumzia, lakini mimi kama mwanasayansi wala daktari ambaye amelelewa katika mazingira ya Kiislamu huwa najiuliza mara kwa mara, kwa nini Waislamu ambao wamezaliwa katika maisha ya Uislamu wanauishi Uislamu kama shekhe wangu Sheikh Aweso aliyozungumza, watu wamebakilia katika level ya kuwa tu ni Waislamu, akisha wanaishi katika maisha ya udhalili miaka nenda miaka rudi. Napoisoma Qur'ani, japo sijasoma sana, katika surati Twaha kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Twaha wama anzala alqur'ana litashka, nyie Waislamu sikuwaleteni hii Qur'ani ili mwe watu wadhalili, hali ya kuwa sote tuna Qur'ani kama nyumba yetu, tuna Qur'ani katika vifua vyetu, tuna Qur'ani katika ma CD, katika masimu na kila kitu. Tunasali usiku na mchana, Tunazifanya hadhara kama hizi. Kwa nini tumebaki wadhalili katika maisha yetu? Je, hii Qur'ani tunayo haijatufaa kubadilisha huyo mfumo wa maisha ambayo tunayoishi? Kama daktari nahakikisha kwamba Waislamu wamezidi kuwa wadhalili sana. Nchi ya Burundi zimefanyika takwimu mwaka 2017, maradhi ya sukari ambao mimi nitasema ni specialist au ni daktari bingwa wa maradhi ya sukari. Nchi nzima maradhi ya sukari yapo, lakini sehemu wala kata ambayo maradhi ya sukari yamekithiri na yamekuwa makubwa zaidi ni sehemu hii ya Buyenzi katika nchi nzima ya Burundi. Kama daktari nazidi kujiuliza, inakuwaje hao ambao wanasali, wana misikiti mingi, wanafanya maulidi, wanaswaumu, wamezidi kuwa madhalili mpaka katika hii level. Haya ni maradhi ambayo yakikukamata hayatizami kama una imani wala hauna imani. Yametuletea udhalili mpaka katika mahospitali zetu. Watu wanatolewa ni maiti, wengine wanakatwa miguu hali ya kuwa hawana uwezo wa kuzilipa fakturi. Kwa hiyo sitakuwa na mengi wazee wangu. Nazidi tukumbushia kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayemkumbuka au tunayeadhimisha siku zake, labda kimoyo zimesomwa barzanji, zimesomwa kaswida mbalimbali, zinagusi ndasema ni nafsi zetu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifunza mwili, aliishi kimwili. Huu mwili je, tunautendea haki kama Waislamu? Huu mwili ambao tuko nao hapa katika sherehe zetu, katika manyumbani, wageni na nini, tumeelewa kwamba maradhi ya sukari, chumvi nyingi, mafuta mengi, sukari katika tambi, sukari katika chapati, sukari katika soda, tumeelewa kama ina madhara katika maisha yetu. Je, kunapomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko tayari kutendea haki pia miili yetu, tukielewa kwamba miili ambayo tunayo ni dhamana tuliopewa na Mwenyezi Mungu? Nafikiri hayo ndio yatatusaidia kuelewa maulid kama hizi, kuzitia nafasi katika mafunzo yetu au maisha yetu kama kawaida. Bila hivyo tutakuwa ni Waislamu ambao, amesema shekhe wangu, miaka nenda miaka rudi, tunabakia katika hali zile zile, na huku tukija kufikia kuondoka hapa duniani, tunaondoka tuko katika hali za udhalili na tunaingizwa katika moto, kwa sababu Muislamu ni vigumu sana kutokujenga mwili wako bila kuelewa nini kinachostahili na kipi hakistahili. Ni mafunzo tunatoa mara kwa mara, ni takwimu tunazo kama madaktari. Kwa hiyo tunazidi kuwakumbusheni ndugu zangu, udhalili wetu hauko tu katika kiwiliwili chetu, huko katika maisha yetu tunaishi na wengine watu hata wasiokuwa Waislamu. Hali tunazoziishi mnazijua, wengi ambao wanaishi hapa au katika nchi mbalimbali mnawaona hali za Waislamu. Wamekuwa wadhalili mpaka wanaenda kudhihirisha udhalili wao kwa wale ambao sio Waislamu. Mambo ambayo ni ya Kiislamu yanaweza kutatuliwa Kiislamu, kwa udhalili, kutokujielewa kama ni binadamu kama binadamu wengine, wanaenda kujidhalilisha sehemu ambazo hazistahili. Nini? Zile fikra, zile nafsi zimeshadhoofika, watu wanaishi maisha ya chini sana. Lakini nategemea tunapomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapomuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapoadhimisha mazao kama haya, vinatusaidia kutupa nafasi ya kuwa katika hali ya juu, kwa sababu ana hadithi mashekhe wametufundisha, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutamima makalima al-akhlaq, nimekuja kuwafundisheni tabia njema hapa duniani. Kwa hiyo tabia njema si lazima kumpa mgonjwa mgeni wako soda, si lazima kuiandaa hadhara wala kuandaa harusi eti ichelewe kufanyika kwa sababu bajeti ya soda au bajeti ya juisi haijakamilika. Tunaweza tukabadilika, tukawapa wageni wetu hata maziwa wala maji na tukaendelea na maisha mengine. Tunaweza tukabadilika, watu ambao wamekuwa watu wazima kuelewa kwamba kuna vitu fulani wakatae kabisa kuvitumia, kwa sababu maradhi haya yakiingia matibabu yake ni makubwa sana na yanaomba pesa nyingi, na watu wengi hapa karibu sisi sote hatuna bima ya afya. So sio kila mtu ana uwezo wa kulipa pesa kwa kutoa katika mfuko wake. Kwa ufupi ni haya mashehe zangu.
Naomba tu Mwenyezi Mungu azidi kutujalia baraka zake katika usiku huu, pia atujalie afya njema katika maisha yetu yote hapa duniani, na atukinge na maisha ya udhalili, atukinge maisha ya kudhalilika mbele ya watu, ya kudhalilika mbele ya familia au na jamii nzima.
Amin. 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 Amin.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, unaomba ubaki pale pale. Anapewa nafasi ya upendeleo, mashallah. Afanyiwe dua kubwa Sheikh.
Kama na salama. Hata wale ambao waliofanya haya, Mungu awabadilishe nia zao ili wawe watu wazuri. Alaikum bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu baraka surati Ikhlas na Alam Nashrah, mja wako huyo Mwenyezi Mungu jalie kila la kheri, mpe afya na endelee kufanya huduma afya na kutujalia tuendelee kuwa katika afya nzuri kama anavyofundisha Mtume wetu Muhammad. Pia vile waziri wetu naye alitusaidia, Mwenyezi Mungu mpe kheri nyingi na baraka.
Al-Fatihah biniyati kabuli sala wa hijabati dawati wa ghufrana dhunubi wa zillati wa qada'i jami' hajatuna wa ayu as'arana rizqa wa khairat wa ilma wa hifdh wa fahama wa futuhati wa huda wa nur wa barakati wa tula umuri fi sihhati wa afiyati wa tahati wa husni khatimati fi ayat wa indar mamat bijahi sayyidina Rasulillah Muhammadi ashrafil makhluqati wa sayyidi saddat. Al-Fatiha. Mina malima hadada malima zinata maliman sarata nazimata qadir wal miqdar. As'aluka Allahumma bisiriha wa siri siriha wa bisiri mani sana biha min buruzi siri sari wajudihi fi kulli siri sayyidina wa maulana Muhammadi walalihi wa sahabihi wa atibaihi wa antwahitan. Allahumma biha aftaha lahu amali layli wan nahar wa takabbar min mafakata lahu min aswarati biha wa nawafir wa awrad wa adhkar wa tamunaha min siri siriha wa manahuta lana ahar sir wa asrar aswabirina wa swadikina rukanitina wa mufikina wa mustaghfirina bi asahar bimahadi wujudi ya arimu ya sattaru. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, kabla hatujaingia aturi ya tatu, tulitaka kupendekeza na kufatisha dokta kwa madokta. Tunamkaribisha Dr. Jafar. Bismillah, na yeye atupe nasaha kidogo, mashallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husn al-khawatimah wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lubin laka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. واغفر لنا فيما مضى واحفظنا فيما بقي يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ومولانا صلى الله عليه وسلم. Kila sifa zote kamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu, na rehma na amani ya Mwenyezi Mungu imwendee nabii wake mtume wake Muhammad, yeye na alize na masahaba zake na wale watakaofuata mwenendo yake hadi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika miongoni mwa watu kama hao. Amina. Mwenyezi Mungu akubali dua zetu. Ndugu Waislamu, nina imani ya kwamba leo tumekusanyika hapa katika ghafla ya uzao wa nabii wetu Muhammad, na katika hii ghafla ambayo tumekusanyika leo hapa ni kutokana na utukufu na pawa ambao Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika suala la kujihoji, je, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Tunafahamu ya kwamba heshima yake na utukufu wake na daraja yake, tunapokuwa tupo katika Maulid, sifa ya huyo mtume ni sifa ya ajabu. Nilihitaji kuweza kunukuu katika kitabu cha Siratun Nabawi Ar-Rahiq Makhtum, kauli ambao aliweza kuzungumza mama aliyemnyonyesha Nabii Muhammad, na huyo mama si mwingine, naye ni Mama Halima. Mama Halima aliweza kuzungumza, na nukuu tu kwa dakika ndogo, kwa maana kuna wazee wetu, mashekhe wetu wako hapo, watakuja kutupa faida zaidi. Mama Halima aliweza kuzungumza katika sirati hiyo, alisema ya kwamba siku moja nilikuwa nikitoka katika kabila letu la Bani Saad, tulikuwa tuko katika miongoni mwa wanawake ambao tunakwenda kutafuta eneo ya kupata watoto wa kuwanyonyesha, kama namna ambavyo ilivyokuwa ada za Waarabu za zamani, kila kina mama wakijifungua, basi baba wa familia anamtafutia mwanake mama, yani kijakazi wa kumnyonyesha huyo mtoto. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtoto asije akaambukiwa na maradhi, ima maradhi ya kuambukia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwa sababu huyo mtoto awe na nguvu, apate maziwa ambayo ni mengi masafi. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kwa sababu huyo mtoto aweze kuzungumza lugha ya Kiarabu fasaha kabla bado mdogo. Ndivyo namna ambao Waarabu zama hizo walikuwa wakiifanya. Mama Halima anazungumza ya kwamba walipotoka wakihangaika, ilikuwa na kwenye nyakati ya ukame mkubwa sana katika kabila ya Bani Saad, ilijaa na njaa, maziwa ilikuwa haipatikani kwenye ngamia, wala mmea ilikuwa haigoti chini wanapolima mmea, wala hakuna mazao ambao ilikuwa ni mazao ya kuweza kulisisha familia, kulikuwa hakuna. Mama Halima anatuhadisia ya kwamba alipotoka katika wale wanawake wa kabila ya Bani Saad, alikuwa akikwenda anaombaomba, hadi akiwaomba hata masafiri ambao alikuwa akikutana nao njiani, hadi ikawa ngumu kwake, akakosa hata msaada katika hao wasafiri.
Tafadhali nifateni kidogo katika hisira. Mama Halima anazungumza, alikuwa na mwanake mdogo, mtoto wa kunyonya. Alikuja katika hali ya kuhangaika na kuhatahata hadi akafika Maka. Alipofika Maka, walikuwa wapo katika vikundi vya wanawake wa Bani Saad. Hao wanawake wote waliweza kufikishwa kwa Nabii Muhammad, bado mtoto mdogo. Lakini walipofika walikuwa wakiuliza baba wa huyo mtoto ni nani? Wanawaambia annahu yatim, huyo mtoto ni yatima, babake amekwisha kufariki. Wanauliza, je, tutaanza kazi ya kumnyonyesha huyo mtoto na sisi tunahitaji ada iliyokuwa nzuri kitakachotoka kwa baba mzazi wa huyo mtoto. Tutapewa nini na babu yake na huyo mtoto ambaye ni Abdul Muttalib pamoja na mama yake Mama Amina? Tutapewa kitu gani? Mama Halima anazungumza ya kwamba wanawake wote wa kabila la Bani Saad waliweza kupata watoto wa kuwanyonyesha, isipokuwa Mama Halima alikosa. Mama Halima ilipofika nyakati ya kuelekea kambini kwao ili warudi kwenye ukoo wao wa Bani Saad, Mama Halima akamuuliza mume wake akasema, mimi sintokubali kurejea nyuma pasina kupata mtoto wa kumnyonyesha, lazima mimi narudi kwenda kumchukua huyo yatima. Mume wake alimwambia Mama Halima ya kwamba rejea, huenda ikawa ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu akatubariki kupitia hiyo wema utakaofanya kwa huyo mtoto yatima. Huyo mtoto ni nani? Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Halima aliporejea anahadisia, anasema ya kwamba niliona muujiza ambao inanilazimu mimi ni kuhadisieni kwa kituo zaidi nilipomchukua mtume wa Mwenyezi Mungu. Mama Halima anasema alipomchukua mtume akaenda naye kambini kwao katika kabila la Bani Saad. Kwanza, jambo la kwanza, Mama Halima anasema walikuwaga hawalali, kwa maana Mama Halima alikuwa na mwanake mdogo ambaye alikuwa akimnyonyesha. Hawalali kwa sababu ya njaa, kwa maana huyo mwanake mwenyewe alikuwa hapati hata maziwa ya kunyonya. Lakini Mama Halima anazungumza alipomchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alipomuweka mtume kwenye paja lake ili amnyonyeshe, kitu cha kwanza aliona muujiza, maziwa yake ilitiririka nyingi sana hadi akachanganyikiwa ya kwamba hii maji ya maziwa imetoka wapi, kwa kumnyonyesha Mtume Muhammad. Mama Halima anazungumza ya kwamba mtume alinyonya hadi mwanake ambaye alikuwa hapati hata maziwa ya kunyonya naye alinyonya. Hiyo ni muujiza ya kwanza, sallallahu alaihi wasallam. Mama Halima akaendelea na hadisia ya kwamba ilipofika usiku akamwona mume wake akasimama, akaelekea eneo ambao kulikuwa kuna ngamia wao. Huyo ngamia alikuwa hatoi hata tonye ya maziwa. Kidogo Mama Halima alipomwona mume wake anaelekea kwa ngamia, mume wake akamwita akamwambia, ebu tizama muujiza, ngamia imejaa maziwa hadi maziwa inatirika chini pasina kukamua. Mume wa Mama Halima akasema ya kwamba hakika Halima, ulimchukua mtoto mwenye nuru na baraka. Halima akamjibu mume wake akasema ya kwamba nina imani hata mimi sijakosea, huenda tulipatia. Sina wao kufahamu kama huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawakuishia hapo. Mama Halima alipoamka asubuhi akazungumza ya kwamba nilimchukua huyo mtoto nikamweka mgongoni mwangu, nikapanda ngamia wangu pamoja na wanawake wa kabila ya Bani Saad, tunakwenda kwenye mihangaiko kwenda kutafuta kitu cha kukula, hata wenye kuwa na mashamba kujaribu kutizama kama utapata chochote. Mama Halima anazungumza ya kwamba ngamia wake alikuwa na mwendo mkubwa sana wenye kasi ambao sio mwendo wa kawaida.
Alipokuwa akipanda huyo ngamia, huku yuko na Nabii Muhammad kwenye mgongo wake. Hadi wanawake wa kabila ya Bani Saad wakasema, ya Halima, ebu nenda na sisi mwendo wa polepole. Huyu ngamia anakimbia mwendo ambao sio kuwa ya kawaida, na hii ni mwendo ambao ngamia hastahili kuwa nayo. Kuna nini Mama Halima? Mama Halima akawaambia, huyo ngamia wangu huyo ndivyo na mimi ninamuona hivyo hivyo. Wanawake wa kabila Bani Saad wakamwambia, ya Halima, hakika huyu ngamia ana siri iliyokuwa kubwa ambayo sisi hatufahamu. Ngamia anakimbia kwa nini? Kwa sababu ana nur, ana rahmatan lil alamin ambao Mama Halima anambeba mgongoni. Mama Halima anahadisia ya kwamba alipokuwa yuko na Mtume, mifugo yake ilikuwa ikienda kwenye majani, mifugo inakuja imeshiba, alafu maziwa yanapatikana kwa wingi. Sallallahu alaihi wasallam. Hadi katika kabila lao wengine ambao ni wafugaji wakapiga kelele kwa wao walinzi wao wa minyama, wakasema ya kwamba mnapata hasara. Kwa sababu gani hamwende kuchunga minyama yenu sehemu ambao mtumishi wa Halima analishiza minyama ya Halima? Hamuoni ya kwamba hizo minyama ya Halima, mifugo ya mama Halima inapata maziwa, ila nyinyi mnapokwenda kufuga ama kulishiza sehemu nyingine mifugo hazishibi na hatupate maziwa. Nendeni hapo hapo mkachunge nafasi moja. Mifugo za hao katika kabila ya Bani Saad, walinzi wa hizo mifugo wanakwenda kuchanga mifugo yao pamoja na eneo ambao mtumishi wa Mama Halima analishiza mifugo ya Mama Halima. Mama Halima anazungumza, hata hizo mifugo zilikuwa zikila sehemu moja na mifugo yangu, ila zilikuwa hazipati maziwa isipokuwa ya kwangu mimi mwenyewe. Mama Halima akasema, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, nilikuwa sijawahi kuona ardhi ya Bani Saadi, ardhi kali na ardhi kavu lenye njaa kama ardhi yetu. Lakini nilipomchukua huyo mtoto yatima ambaye ni Mtume Muhammad, ardhi iliweza kupata neema ya virutubisho, neema ya chakula, hadi maziwa tunaukosa eneo ya kuiweka kwa mimi kumlea huyo mtoto. Mama Halima anazungumza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoeneza muda wa miaka miwili, muda wa miaka miwili kuelekea mitatu, Mama Halima anahojiana na mume wake ya kwamba je, huyo mtoto anakuwa. Kwanza Mama Halima akasema ukuaji wake ilikuwa ni ukuaji ambao uko tofauti na ukuaji wa watoto wengine. Mama Halima anakuambia Mtume Muhammad alipoeneza miaka miwili alikuwa ni mtoto mwenye kimo kikubwa sana, tofauti na ukuaji wa watoto wengine. Mama Halima akamhoji mume wake akamwambia, ameeneza miaka miwili sasa, ni jukumu letu, amekusha kutoka kwenye ziwa, tunalazimika kumchukua kumrejesha kwa mama yake, Mama Amina. Je, tutakubali hii kheri na neema kututoka? Mume wake wa Mama Halima akamhadisia akamwambia, ebu twende tukazungumze tukajadiliana na Mama Amina ambaye ni mama mzazi wa Mtume Muhammad. Waliporejea, Mama Halima anasema nikatumia hikma, nikamhadisia Mama Amina ya kwamba tafadhali naomba niachie mwanangu nimlee asije akapata maradhi ya kuambukia hapa Maka. Bado mdogo, subiria kwanza kimo chake kiinuke. Akishakuwa mwanaume mwenye kukaza ni mtamrejesha. Mama Halima anasema nilimbembeleza sana Mama Amina ili aweze kunisikia. Mama Amina akamsikia Mama Halima, akamwambia ebu rudi na mtoto huko kwenye kabila la Bani Saad. Hiyo ni historia ambayo Mama Halima anahadisia. Mama Halima anasema niliporejea na Mtume Muhammad katika kabila letu huku nikimkuza na kumlea, siku moja Mtume Muhammad alikuwa akicheza, alielekea kucheza na watoto wawili wenzie, watoto wadogo wadogo wachanga. Mtume Muhammad Alipoelekea kucheza na hao watoto kidogo, Mama Halima akasema, nikaona hao watoto wawili wanakuja kwa haraka, wakanambia Mama Halima ya kwamba Muhammad, inna Muhammad qad mata, Muhammad amekufa. Mama Halima akasema amekufa vipi? Akaambia kumekuja mtu ambaye tusiyemfahamu, alimchukua Muhammad na kumlaza chini. Alipomlaza chini, tuliona akafungua kifua chake akatoa roho yake. Alipotoa roho yake, alafu tukauona hiyo roho akaiweka kwenye chombo cha dhahabu. Hatufahamu huyo mtu ni nani. Mama Halima anahadisia, tulipokuwa wale hao watoto walipokuwa wakinihadisia, kidogo nikamuona Muhammad anatokea. Sira inazungumzia alikuwa ni Malaikatu Jibril. Malaikatu Jibril alipotoa roho ya Nabii Muhammad kuusafisha, kwanza anasema aliweka hiyo roho kwenye chombo la dhahabu, alafu akauosha hiyo roho na maji ya Zamzam. Katika kuosha hiyo moyo kwa na maji ya Zamzam, akatoa kinyamanyama ambao akasema hii ni katika fungo la shaitani, hiyo nyongo. Baadaye Malaikatu Jibril akarejesha roho ya Nabii Muhammad akawa mzima. Mama Halima anazungumza, nilipomwona Muhammad ametokea, kwanza alibadilika rangi. Baada ya yeye kubadilika rangi, Mama Halima anasema nikawa mtu mwenye hofu, mwenye uoga iliyokuwa kubwa sana. Hapo Muhammad ameelekea kwenye umri wa miaka minne yani 4 hadi 5 kuelekea miaka 6. Nikaamua kumchukua Muhammad kumrejesha kwa mama yake kwa uoga, kwa kutegemea kwamba mtoto wa watu atakuja kufariki. Mama Halima anazungumza, nilipomrejesha Mtume Muhammad kwa mama yake kwa kheri na neema na baraka ambao tuliokuwa nao wakati ambao namlea Mtume Muhammad, tuliona kama tumeondokewa na kitu kikubwa sana, tumeondokewa na neema iliyokuwa kubwa sana. Lakini kwa usalama ya Mtume Muhammad nilazimika kumrejesha kwa mama yake kwa sababu aweze kulinda usalama mwanake yeye mwenyewe. Ninarudi nyuma, ndugu Waislamu. Ikiwa kama Mama Halima aliweza kupata hii neema na kuhadisia historia kama hiyo ambao iliyomfikia alipokuwa akimlea Mtume Muhammad, je, mimi na wewe tunapokaa hapa kwenye salatu ala nabii, kwenye maulid, tunapata dhambi? Ikiwa kama Mama Halima aliweza kuona miujiza iliyokuwa kubwa kwa Mtume Muhammad na akaweza kulihadisia na wanachuoni tofauti walikubali hiyo historia sira, je, mimi na wewe tunapokaa, tunapomsalia na tunapokaa kwenye kikao kama hichi, sisi ni makafiri? Huyo mtume ni kiumbe ambao analingana mimi na wewe. Ninakupa neno hadithi moja ambayo Mama Amina aliweza kuzungumza, anasema nilipomzaa, lama walatahu kharajtu fi farji nuran, nilipomzaa Mtume Muhammad kulitoka kwenye tupu yangu nuru iliyokuwa kubwa. Kwa sababu ya nuru hiyo majumba zote za Shamu ziliangaziwa na hiyo nuru. Alipomzaa aliona kunatoka nuru iliyokuwa kubwa sana sehemu yake ya siri, hadi majumba zote za Sham ziliweza kuangazwa au ziling'aa kwa hiyo nuru. Mimi na wewe tuko sawa sawa? Mimi na wewe tuko sawa sawa? Tunapomchafua huyo mtume, je, tuna kheri mbele ya Mwenyezi Mungu? Na tunapoikaa katika kikao cha kumsalia mtume au katika kikao cha maulid, je, huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu bihusnul khatima? Kwa maana watu wanajua kuomba husnul khatima ni kwenye swala tano, lakini ulimi yetu hatuistiri, tunachafuana sisi kwa sisi, tunapeana majina sisi kwa sisi, ahlul bid'a, hawa watu wa bid'a, tunapeana masifa ambao haifai.
Wakati ambao Mwenyezi Mungu amekwisha kutuambia ndani ya Qur'an, la yaskharu qaumin min qaumin asa an yakuna khairan minhun. Au nimekosea? Hili kikundi kisizarau hiki, huenda hao mtakao wazarau wakawa bora kuliko nyinyi. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema, je, tuna uhakika kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema yenye uhakika? Suala inakuja, ikiwa kama tunamuomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema, inatufikiaje tunajikuta tunamtukana mtume wake? Alafu tunaelekea msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahumma ij'alna bi husnil khatima. Kweli Mwenyezi Mungu ametoa husia tofauti katika Qur'an, wa ati'i Allah wa rasulihi wa ulil amri minkum. Tuishie hapo kwa tumtii Mwenyezi Mungu, tumuokope Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake, au sio? Tunapochafua wale wenye kumsalia mtume, tunapochafua wale wenye yani wale wenye kukaa kwenye baradhi ya maulid, je, tuna husnul khatima? Tujiulize, tuna mwisho mwema? Ninahoji sala moja. Mashekhe wetu wako hapa, walimu wetu wako hapa, nambieni sala ipi inayokamilika pasina salatu ala nabii? Kuna swala? Sijasikia vizuri. Kuna swala? Ikiwa kama hakuna swala pasina salatu ala nabii, mimi ninapokaa zaidi ya masaa 6 namsalia mtume au nakaa kwenye baradhi ya maulid, napata dhambi. Kuna tofauti ipi ya mimi kukaa chini kumsifu mtume alafu nanambia mimi ni mtu wa bid'a, alafu ninapomsalia kwenye swala hausemi kama mimi ni mtu wa bid'a? Ma maana bid'a? Bid'a ni nini? Ma maana bid'a? Bid'a ni nini? Ni uzushi, eh? Bid'a si uzushi? Nahoji mashekhe, bid'a si uzushi. Maana yake tunazua kile ambacho mtume hakuacha, au sio? Narudi nyuma kidogo katika Sira Nabawi, kwenye kitabu cha Rahiqul Makhtum inazungumza hivi: Mama Amina alipomzaa Mtume Muhammad alitoa ujumbe kwa babu yake ambaye alikuwa ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipopata habari alikuja akamchukua mjukuu wake ambaye ni Nabii Muhammad. Kama nakosea mashekhe wetu wako hapa. Alipomchukua mjukuu wake akakwenda naye kwenye Al-Kaaba. Alipokwenda naye kwenye Al-Kaaba, alikwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye Al-Kaaba akimbeba mtume. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua kwenye Al-Kaaba, au sio? Alisherekea uzao wa mjukuu wake au hakusherekea? Tunauliza, Abdul Muttalib alipata dhambi au alipata thawabu? Tunaulizana, Abdul Muttalib alipata dhambi au alipata thawabu? Na ikiwa kama Abdul Muttalib alipata thawabu, je, mimi na wewe tunapokaa hapa tunapata dhambi thawabu? Wewe unanitukana mimi ya kwamba mimi ni ahlul bid'ah. Je, tuna husnul khatima? Tuna mwisho mwema? Tunarudi nyuma, huna swala pasina kumsalia mtume. Dua yako haikubaliwi kwa Mwenyezi Mungu pasina kuweka salatu ala nabii. Sasa vipi tunakubali huku ya kwamba unapoomba dua umsalie mtume? Mashekhe wote, wanachuoni wote ulimwengu nzima wanakubaliana na hilo jambo. Ninapokaa chini kwenye maulid unazungumza mimi ni mtu wa bid'a, je, tunapatia? Tunarudi nyuma, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hiyo aya nimeandika mimi, Nimeikuta eh? Si aliteremshiwa Nabii Muhammad? Niambieni kuna shekhe gani ambaye amekwisha kupinga ya kwamba hiyo aya ni aya ambayo ni mansukh au nasikh? Basi ni nani? Tunapolisoma hilo sifa, nani kampa mtume kwenye Qur'an? Sio Mwenyezi Mungu. Mimi ninapokaa chini namsalia Mtume Muhammad, napokaa chini kwenye kikao cha Maulid, wewe unakaa ndani kwako unalala, mimi nakaa hapa nikimsalia mtume na kumsifu. Mimi na wewe nani anapata thawabu? Ni kwa sababu mwenye kulala, wanachuoni wa fiqh wanasema mwenye kulala haandikiwi dhambi, kwa maana anakuwa hana akili, sivyo? Lakini mimi mwenye nakesha kwa hii nyakati ninaandikiwa thawabu kwa sababu namsifu kipenzi chake Mwenyezi Mungu, ambaye siku ya Kiyama yeye ndiyo mtume pekee ambaye atakayesimama kwa kutuombea dua, Nabii Muhammad. Vipi huku tunakubali ya kwamba siku ya Kiyama atasimama kutuombea huruma kwa Mwenyezi Mungu, alafu hapa tunapokaa kwenye kikao cha kumsalia mtume sisi ni watu wa bid'a? Je, jameni, akili zetu zikoje? Alafu hadi kuna jamii, mafamilia, kunaingia mtafaruku baina yetu. Huyo ni mtu wa bid'a, mimi ni kama ni suni, kama ni nani, sijui. Kwa sababu huyu ni mtu wa bid'a ambao wao wanasema huyu ni yule mwenye kukaa chini kumsalia mtume au kumtakia mtume rehma. Hao wengine ni hao wanazungumza kama ni mawahabi au nimekosea? Ijapokuwa ni wanandugu, lakini wanavunja undugu kwa utofauti tu ya huyu anamsalia mtume, huyu hamsalii mtume. Hebu ninawauliza Waislamu, madhehebu zilitoka wapi? Kuna suala tujihoji, madhehebu zilitoka wapi? Na kwa nini hizo mtafaruku zinatokea? Na ukitizama katika mzunguko wa hizo mtafaruku, inatoka kwa wanachuoni wa eneo hii. Kama nasema uongo, mashekhe wetu wako hapa. Inatoka kwa wanachuoni wa eneo hii, wa nchi fulani inayoitwa Saudia. Hautolisikia hiyo mtafaruku kwa mwanachuoni aliyetoka Masri, wala hautolisikia hiyo mtafaruku kwa mwanachuoni aliyetoka Sudan, labda wa kisasa. Lakini kila mwanachuoni aliyetoka huko Saudia ni mtihani. Je, Uislamu uko huko na Uislamu inayopatikana katika hizo nchi zingine ni tofauti? Kuna siri gani hapa katikati? Kuna siri ipi hapa katikati, mashekh? Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu la kuzungumza na ushahidi ni nyingi sana, lakini hatuwezi tukaimaliza. Insha Allah mashekh wetu wako, walimu wetu wapo, insha Allah watatupa faida zaidi ya hayo ambayo tumewapa insha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna bi'husnil khatima.
Amin.
Allahumma ij'alna bihusnil khatima.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi.
Amin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.